Mimi kwa majina naitwa BTC Mgema Bahebe, ni mlezi wa machinga, ni mama mlezi ambaye nalea machinga. Kwa upande wa shirikisho la machinga stendi Nyegezi, mimi kwa upande wangu hatuko tayari kwenda kwenye maandamano na hakuna chinga atakayeondoka hapa kwenda kwenye maandamano. Sisi tunayemjua ni mama mmoja tu, Mama Samia, ambaye ni mama yetu mlezi, mlezi wa machinga. Ni ndiye aliyetufanya tukawemo humu. Hawa sijui kina Mbowe, sijui kina nani, sisi hatuwajui. Kwa upande wa ugonjwa wa kipindupindu, nafikiri humu tuko timamu, hakuna chinga ambaye anaacha uchafu, na tunawahimiza wasafiri kuweka uchafu kwenye dasibini. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunahakikisha kwamba hayupo chinga atakayeondoka hapa kwenda kwenye maandamano, hayupo. Tuko pamoja na mama yetu Samia, tunamuunga mkono Mama Samia, hatuna mwingine zaidi ya Mama Samia. Yule ndio mama yetu mlezi, ndio mama yetu aliyetufanya tukawemo mstendi. Hatuna mwingine, sijui Mbowe, sijui nani, huyo hatumjui. Tunayemjua ni mama mmoja tu ambaye ni Mama Samia, mlezi wetu. Basi.
Kwa majina naitwa ndugu Joseph Samuel Mwita, ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Tumewaiteni hapa kwa mambo makuu mawili. Moja, tumesikia katika vyombo vya habari na mijadala inayoendelea hasa mkoa wa Mwanza, kumekuwepo na shinikizo la maandamano, kumekuwepo na ishu ya kipindupindu. Lakini sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali wa mkoa wa Mwanza, tumeona ni vema tuwaite, tuwaeleze wadau wetu kwenye maeneo yote, masoko yote, wilaya zote katika mkoa wa Mwanza kwamba sisi mijadala yetu na serikali inafia mezani, kwa hatutaki kuwa sehemu ya kuunga mkono maandamano ambayo hatujui maslahi yake, kwa sababu shughuli kubwa ya machinga ni kufanya biashara, sio kuandamana. Kwa sababu sisi na serikali tumekuwa tukitatua migogoro yetu kwa kupitia wizara. Moja, sababu kubwa ya kufanya hivyo, serikali imetutambua kama kundi maalum. Lakini pili, kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, mijadala yetu inaishia ofisi ya Maendeleo ya Jamii. Lakini tatu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mnavyofahamu ametoa milioni 10 kwa kujenga ujenzi wa ofisi ya mikoa yote za Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Lakini la nne, kuna vitambulisho vinakuja kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini tano ni maeneo ya kufanyia biashara. Sasa nitoe tamko rasmi kwamba sisi maeneo yetu si ya kufanyia, si ofisi za kufanyia vikao vya kuandaa vitu tofauti na malengo yetu, kwa sababu sisi malengo yetu ni kufanya biashara, sio kushiriki kufanya mambo ambayo yako kinyume na utaratibu. Tunajua kwamba zipo njia nyingi za kutatua migogoro. Kwa hiyo ni vema tuwaombe, tuasi, kwa sababu taasisi yetu sio ya kisiasa. Wale wote ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo wasishiriki kwa namna yoyote au namna nyingine kukaa vikao, kuungana na vitu visivyo rasmi, visivyohusu, kwa kauli hizi ambazo nimezitaja na sababu za msingi. Kwa hiyo tuombe kwa dhati kabisa viongozi wote wa wilaya ya mkoa wa Mwanza kwa kupitia vyombo vya habari wafanye vikao kupitia masoko yao kuwaelimisha watu wao kwamba sisi sasa hivi tunashughulika na tatizo la kiafya la kipindupindu, si kukaa na kujadili habari ya maandamano. Kwa kupitia hilo, niwaombe wajasiriamali mlioko hapa mtambue kwamba shirikisho la Umoja wa Machinga sio sehemu ya chama cha siasa. Lakini pia tuiombe serikali na wale wanaodai kuandamana, kuna njia ya majadiliano sahihi ambayo haiwezi kuleta taharuki kwenye nchi yetu. Tunaamini amani na utulivu ndio tunu ya maendeleo ya nchi yetu. Asanteni.
Machinga, Ni fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Machinga na serikali. Mimi kwa majina naitwa Venatus Anatoli Magayane, ni mtendaji mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Taasisi yetu ni taasisi huru. Bahati nzuri serikali ilikubali matakwa yetu ikatusajili kwamba tuwe tunamaliza mambo yetu kwa kukaa vikao. Ni taasisi huru isiyokuwa ya kisiasa, kikabila wala kidini. Haifungamani na upande wowote. Ni sisi tu kukaa kwenye meza ya mazungumzo kwa ajili ya kuzungumza. Sawa jamani? Ndio. Na lolote lile linalotokea, sisi viongozi tupo. Tunakuja tunawapa maelekezo na nyie mnayafuata. Viongozi hapa wamesema, wamesikia kuna maelekezo ya maandamano kwa ajili sijui ya kupinga nini. Sisi sio vyama vya siasa. Sisi hoja zetu tunaziweka mezani, tunazungumza. Kwa mfano, tulikuwa na hoja ya ofisi za machinga za kuratibia shughuli za kimachinga nchi nzima. Tulikuwa na mkutano pale Dodoma mwaka 2022. Tuliweka hoja yetu mezani. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitupa ofisi za machinga nchi nzima kwa kuweka hoja mezani. Lakini pia tuliweka hoja ya maeneo ya kufanyia biashara. Serikali imetupa maeneo ya kufanyia biashara, japokuwa kuna kasoro kidogo, lakini tunaamini tutaingia mezani kwa ajili ya kurekebisha hizo kasoro ndogo ndogo. Sawa jamani? Na hata hapa stendi, mimi katibu mkuu kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa tulishafanya kazi ya walikuwa wanawafukuza fukuza humu stendi, lakini tuliwawekea kanuni na taratibu zenu ndogo ndogo na nyie mkazikubali. Tukawaambia serikali kwamba hawa watu wamejipanga vizuri, si mnafanya kazi jamani? Kuna mtu anawafukuza? Sasa mimi nitoe tamko nchi nzima, na nilitolee hapa mkoa wa Mwanza eneo la Nyegezi, kwamba ni wasii wa machinga wenzangu nchi nzima, na ndiyo maana hii taasisi ikaundwa. Sisi tupo kwa ajili ya kushughulikia changamoto zenu. Sisi hatuwezi kuambia muandamane. Kwa hiyo wale wenye nia na kuandamana watakuwa sio machinga wenzetu. Sawa jamani? Watakuwa sio machinga. Kwa sababu kanuni yetu sisi, changamoto ambayo inakuhusu wewe machinga lazima uilete ofisini tuijue. Kwa hiyo yule atakayeleta maandamano, na kwa bahati nzuri sisi kwenye maeneo yetu tulishazuia masuala ya siasa kwenye maeneo yetu, masuala ya utundikaji wa bendera, uanzishwaji wa matawi na kadhalika, tulishaudhibiti. Kwa hiyo kinachotuleta kwenye biashara zetu ni kufanya biashara, sio vinginevyo. Sawa jamani? Kila mtu ana itikadi yake, lakini kinachotuunganisha ni biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo nitoe tamko kwamba atakayejihusisha na swala la maandamano atakuwa amekiuka sheria, kanuni na taratibu zetu.